Wa kitaifa wa shule za upili. Karatasi za mtihani kwa zaidi ya wanafunzi 900,000 watakaofanya mtihani huo mwaka huu zitakuwa na maelezo ya mtahiniwa mmoja mmoja katika lengo la kupunguza au kukabiliana na wizi wa mtihani. Karatasi zitabinafsishwa kwa kila mtahiniwa na zitakuwa na jina lake, nambari ya usajili wa mwanafunzi na shule kuchapishwa mapema. Catherine Oise anatufungulia jamvi la KTN leo wikendi na taarifa hiyo.
Karatasi za mitihani sasa zitakuwa na maelezo ya watahiniwa ikilinganishwa na siku za nyuma ambapo watahiniwa walitakiwa kuandika maelezo yao kwenye karatasi. Pia watahiniwa wanaojihusisha na udanganyifu wa mitihani watawajibishwa kibinafsi katika mabadiliko mapya yatakayotekelezwa mwaka huu.
This year, we are going to personalize all the question papers.
Aidha, Njugire ameeleza kuwa ubinafsishaji wa karatasi unalenga kukomesha uigaji, akiongeza kuwa mwaka huu hakuna karatasi za ziada zitakazochapishwa. Takriban watahiniwa 965,501 wamesajiliwa kufanya mtihani wa KCSE mwaka huu ikilinganishwa na watahiniwa 903,264 waliofanya mtihani huo mwaka 2023 na kurekodi ongezeko la asilimia 6.89 la watahiniwa. Vilevile, zaidi ya watahiniwa wa KPSEA milioni 1.3 wamesajiliwa mwaka huu na kurekodi ongezeko la asilimia 2.38 kutoka kwa watahiniwa milioni 1,283,339 waliowasilishwa mwaka 2023. Catherine Imuraget, KTN News.
Naam, chama cha wafanyikazi wa usafiri wa ndege KAU kimetishia kufanya mgomo wakipinga.